Karibuni watazamaji wetu. Ni matumaini yetu kwamba mko katika hali nzuri na mnaendelea kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Kwanza kabisa tungetaka kutoa shukurani zetu za dhati kwamba mmekuwa mkitutazama ama mmekuwa mkitufuatilia kwa karibu sana, na kwamba mmekuwa mkitazama video zetu. Tunafurahi sana kwamba katika wiki ambazo zimepita tumepata subscribers wengi kupita wakati mwingine wowote ule. Kwa hivyo tuna furaha sana, tunawashukuru kwamba mnaendeleza ama mnachangia katika kuikuza hii chaneli yetu. Iwapo wewe ni mpya hapa, tunakuuliza bonyeza subscribe button hapo chini. Pia bonyeza alama ya kengele hapo chini ili wakati ambapo tutaweka video kama hii, YouTube itaweza kukufahamisha ama itaweza kukujulisha ili ukaweze kutazama na kunufaika kutokana na mafunzo yetu. Iwapo video hii ni nzuri ama video zetu ni nzuri, tuandikie hapo chini, andikie kwamba video ni nzuri na tutafurahi. Iwapo pia kuna pahali ama kuna kitu ambacho hatukutengeneza vizuri, tuandikie hapo chini ili tukaweze kurekebisha. Hivi leo tunaangalia uchambuzi wa tamthilia ya Kigogo. Katika kipindi kilichopita pia tuliweza kuangalia tamthilia ya Kigogo, onyesho la kwanza, tendo la kwanza. Vileo tunaangalia tendo la pili, onyesho la kwanza, tendo la pili. Na kama tulivyoona hapo awali katika onyesho la kwanza ni kwamba wale mafundi watatu, Sudi, Boza na Kombe, walikuwa wanaendelea kuchonga vinyago katika ile karakana iliyokuwa katika eneo la soko la Chapakazi. Wakiwa wanaendelea kuchonga vinyago, tunapata kwamba katika mwisho wa lile tendo la kwanza tunapata Kenga anawasili, na wakati ambapo anawasili katika ile karakana alikuwa amefika pale kuchukua vinyago. Alikuwa amefika pale kuchukua vinyago ya mashujaa wa Sagamoyo. Wakati ambapo anafika pale anaanza kukagua vinyago. Akiendelea kukagua anagundua kwamba Sudi anachonga kinyago cha shujaa wa kike. Na kulingana na Sudi, anasema kwamba yule ambaye anachonga ama kinyago cha yule ambaye anachonga ndiye shujaa halisi. Utapata kwamba Kenga alijaribu kumshawishi Sudi achonge kinyago cha ngao, lakini Sudi anakataa. Kenga anaendelea kumshawishi, anamwambia kwamba iwapo atakubali kuchonga kile kinyago ataweza kupata likizo ya mwezi mzima kule ughaibuni. Pia anamwambia kwamba jina lake lingeshamiri ama lingejulikana katika Sagamoyo. Hizo ndizo ahadi ambazo Bwana Kenga ama Kenga alimshauri yule Sudi, lakini utapata kwamba Sudi alikataa. Kulingana na Kenga ni kwamba ule mpango wa kuchonga vinyago unafadhiliwa kutoka nchi za nje. Unafadhiliwa kutoka nchi za nje.
Na kwamba wamepewa miaka 100 ama ile nchi imepewa miaka 100 kulipa lile deni la kuchonga, lile deni la kugharamia ule mpango wa kuchonga vinyago vya mashujaa wa uhuru. Ukiangalia pale utapata kuna uongozi mbaya, kwa sababu vinyago sioni kama vina maana yote kwa wale wananchi wa Sagamoyo. Kumbuka ule uhuru ambao unasherekewa, waliambiwa watasherekea kwa mwezi moja. Baadaye utapata kwamba Kenga anamwamrisha Chopi awaletee keki ama makombo ya keki ama mabaki ya keki ambayo Sudi anakataa kukula ama anakataa kula. Kwa hivyo huo tu ndio ufupisho wa lile tendo la pili. Utapata kwamba lile tendo la kuu lina wazo kuu. Wazo kuu ni kwamba uongozi ni mbaya kwa sababu unafadhili mradi usio na maana kwa wananchi wale wa Sagamoyo. Itakuwaje serikali inafadhili mpango wa kuchonga vinyago vya mashujaa ili hali unaangalia katika, tulipata kwamba katika tendo la kwanza lile soko lilikuwa chafu sana na uvuto ulikuwa umeenea kila pahali. Kwa hivyo pana uongozi mbaya na utumizi mbaya wa nafasi ya uongozi. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Tunakuuliza kwamba ubonyeze subscribe button ili wakati ambapo tutaleta video kama hii utaweza kunufaika. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.